Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali imechukua hatua kuokoa fedha za wananchi waliokuwa wametapeliwa kupitia taasisi ya Masterlife iliyodanganya watu na kujipatia zaidi ya bilioni 38. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema taasisi hiyo ya Masterlife iliyosajiliwa Tanzania bara imedanganya kwa kutojishughulisha na biashara iliyosajiliwa kufuga wanyama na kuanza kujishughulisha na utoaji wa fedha na kuahidi zaidi ya mara mbili ya faida, ambapo zaidi ya watu 40,000 wametoa fedha wakitarajia kupata faida, huku wakiwa wameweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 38.
Kwa kuwa walijiandikisha kwamba ni kampuni inayofanya biashara ndogo ndogo ikiwemo ufugaji wa wanyama pamoja na kuuza bidhaa za madukani, haikuwa rahisi kuwabaini nia yao mapema. Ilipobainika sasa kwamba kumbe hawa hawafanyi biashara waliosema, badala yake wanachukua fedha za watu na kuwapa pesa nyingi zaidi ndani ya miezi mitatu kama nilivyosema awali, jambo ambalo lilipelekea watu wengi sana kupeleka fedha zao kwa kutaraji kupata fedha nyingi ndani ya kipindi kifupi. Sasa ni sahihi kwamba 38.5 bilioni ni fedha nyingi, lakini watu walipeleka fedha hizi kwa matarajio ya kupata mara mbili ya kile mtu alichoweka.
Dr. Mwinyi amesema serikali imeanza kuchukua hatua za kuzuia fedha kwenye mabenki, kuzuia magari na viwanja na nyumba na umilikiwa na taasisi hiyo, na tayari imezuia karibu fedha bilioni 4 huku uchunguzi ukiendelea.
Kwa hiyo katika uchunguzi wetu mpaka sasa hivi ndio tumegundua kwamba fedha walizokuwa nazo ni bilioni 4.79, fedha taslimu zilizokuwa kwenye nyumba zao hizi na sehemu zao za biashara pamoja na akaunti zao za benki. Tunaendelea kufanya utafiti, tunaendelea kudhibiti mali zao, na hatimaye baada ya utaratibu wa kisheria ukishakamilika, tutaona ni kwa jinsi gani tutaweza kuwarudishia kwa kiwango chochote kitakachowezekana wale walioweka fedha zao.
Wananchi wengi wamejitokeza kujiunga na taasisi hiyo ya Masterlife ambayo imefungua matawi yake katika mikoa yote ya Unguja na Pemba, ambapo ilianza kutoa faida mwanzo 100%, hali iliyowavutia wananchi wengi na kujiunga, na sasa wamejikuta fedha zao zikipotea. Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuongoza mamia ya wananchi na wakazi wa Zanzibar katika kisomo maalum cha kumwombea aliyekuwa rais wa kwanza visiwa hivyo marehemu Abeid Aman Karume, ambaye itafanyika afisi kuu ya CCM Jumatano asubuhi. Kisomo hicho pia kinatarajiwa kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye atakuwa na asili Zanzibar kwa mara ya kwanza tokea kuapishwa kwa wadhifa huo mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akichukua nafasi ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati John Pombe Magufuli. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.